Sifu Yesu Kristu. Ufuatao ni wasifu wa marehemu Benita Gervas Mkili. Benita Gervas Mkili alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 4 2010 katika hospitali ya Masana Dar es Salaam kwa wazazi Deodata Nyika na Gervas Mkili. Maisha yake ya kiroho. Benita alibatizwa tarehe 26 mwezi wa 12 2010 na kupata komunio ya kwanza mwaka 2021 kwenye kanisa la Mtakatifu Cecilia parokia ya Kinzudi. Wiki mbili kabla ya ajali iliyopelekea kupoteza maisha, Benita alipata sakramenti ya kipaimara katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Cecilia Kinzudi. Aidha, tunamshukuru Mungu kwamba siku chache kabla umauti kumkuta mtoto wetu Benita alipata sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Elimu. Benita alianza elimu yake katika shule ya msingi Atlas Madale mwaka 2017 na mpaka umauti unamfika alikuwa mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Kilimani iliyoko Mbezi Juu. Kuugua na kifo. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2022, Benita alitoka na wazazi pamoja na wadogo zake kwenda kwenye eneo la michezo ya watoto lijulikanalo kama Mwika Annex lililopo Kimara Temboni. Kwa bahati mbaya, katika mazingira yasiyofahamika bado hakuonekana na baadaye kuokolewa ndani ya bwawa la kuogelea akiwa hajitambui. Hatua za kuokoa uhai wake ikiwemo huduma ya kwanza zilifanyika pale pale kwenye eneo la tukio na baadaye kukimbizwa hospitali ya Bochi Kimara. Usiku wa siku hiyo hiyo Benita alihamishwa hospitali ya Aga Khan kwa matibabu zaidi. Licha ya jitihada kubwa za madaktari na wauguzi hospitali ya Aga Khan, ilimpendeza Mungu kwamba Benita alale usingizi wa mauti tarehe 17 mwezi wa kwanza 2023 mnamo saa 7 mchana akiwa amepambania maisha yake ya ICU kwa siku 18. Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha aliyompa mtoto wetu Benita hapa duniani. Aidha, tunashukuru sana madaktari wa hospitali za Bochi na Aga Khan kwa kujitoa kwa kujaribu kwa juhudi kubwa kuokoa maisha ya Benita. Tunawashukuru pia ndugu, jamaa na marafiki kwa maombi, michango ya namna mbalimbali na hata kutenga muda na kuwa pamoja nasi wakati wote wa kuuguza na hata sasa wakati wa msiba. Tunawashukuru sana wafanyakazi wa Ubalozi wa Uingereza Dar es Salaam na kwa namna ya pekee serikali ya Uingereza kwa michango yao ya hali zote hasa katika kujaribu kuokoa maisha ya Benita. Kwa uzito ule ule, familia inashukuru sana taasisi na wafanyakazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA kwa michango yao wakati wa kumuuguza na hata sasa kwenye msiba binti yetu mpendwa Benita. Sisi hatuna cha kuwalipa, bali Bwana akatende kwenu kadri mpendezavyo. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amina.